Kwa jina naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya Yono. Kampuni ya Yono ni kampuni ya wazawa ambayo inahusika na kazi za kukusanya madeni ya serikali. Kama hivi ni mawakala wa kukusanya madeni upande wa TRA, TBA, financial institutions zote. Kwa hiyo benki zote unazoziona nchini, Yono Auction Mart tunashirikiana nao katika kukusanya madeni. Kwa hiyo ni kampuni ya kitaifa na kimataifa. Kwa leo, ndugu wananchi na mnaonisikiliza kwa ujumla, nawaletea biashara ya kuuza ghorofa kubwa sana jijini Dar es Salaam ambalo liko maeneo ya kwa Mwalimu Nyerere, njia ya kuelekea Rose Garden. Hii ni kwa idhini tuliopewa na wenzetu wa KCB Bank Limited. Tutauza nyumba hiyo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2017 kuanzia saa 4:30 asubuhi. Dhamana inayouzwa ni kubwa sana, ni uwekezaji mkubwa sana umefanyika maeneo yale. Ni kwamba tutauza dhamana, dhamana hiyo ina ghorofa 7. Inafaa kwa nini? Inafaa kwa biashara, makazi. Eneo lina ukubwa wa mita za mraba 2868 karibu na barabara. Iko na matumizi ya group B na class D. Jengo ni zuri sana la kifahari kama mnavyoliona, linafaa kwa uwekezaji, whether uwekezaji kutoka nje ya nchi au ndani ya nchi, kwamba ni jengo zuri sana. Niwakaribishe wananchi wote wa kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi washiriki siku ya mnada kwa ajili ya uwekezaji. Huyu mwenzetu alikopa benki ya KCB kama nilivyosema awali, madeni yamemshinda kurudisha. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Yono kazi yetu ni kuhakikisha tunarudisha pesa iliyokopwa benki ili na wengine waweze kukopa. Kwa hiyo ni wasii wananchi wengine pia wakopaji wazuri wa benki, wakifanya mikopo watumie zile fedha walizokopa kwa matumizi sahihi na warudishe kwa wakati ulio sahihi. Nje ya hapo utakutana mkono wa Yono Auction Mart kuja kukuuzia dhamana zako kama tunavyomuuzia huyu mwenzetu. Kwa kweli niseme jengo ni zuri sana, liko Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere, ni kitalu namba 489. Ni jengo zuri sana. Karibu ndugu yangu ushiriki mnada huu. Jengo linaitwa Abla Complex. Kwa ni complex kubwa sana. Karibuni mjipatie jengo hili kwa bei yenu nyinyi wateja mlionayo. Na maana mnada ni kwamba unakuja sokoni, unakuja siku ya mnada. Kwa hiyo siwezi kusema nyumba ile inauzwa shilingi 100 au shilingi 200. Njoo jipatie nyumba kwa hela ulionayo wewe. Kwa hiyo ni bahati yako. Matajiri watashindana pale, mwenye kisu kikali ndo atakaye kula nyama. Kwa hiyo kwa maadili ya udalali siruhusiwi kutangaza bei. Bei mteja njoo utakutana nayo siku ya mnada. Ila siku ya mnada hakikisha unakuja na 25% ya bei ambayo itafika wakati wa mnada.